Nyie watu tuongeeni kwa nguvu jamani, mnatufanya tujisikie hatujisikii.
Jana tumejifunza forms.
Mhm.
Nikakumbuka vizuri.
Grata sawa.
For everybody anakuwa responsible kutoa customer service. That's what we were taught yesterday. Yani kila mtu, haijalishi mimi ni mhasibu, ni daktari, whatever whatever, when I see a customer and I
Habari za asubuhi kwa mara nyingine. Jana tumejifunza vitu vingi, lakini kikubwa ambacho nimeondoka nacho.
Sawa. So usifunue unachotaka Ulaya. Lakini ikiwa na joka tunaona ile kuu, unajua zile
Zenye nguvu ni zenye nguvu ni
yaani napita huku na huko kote.
Ah, baba.
Mwenzetu alikwambia ilikuwa ni Rachel ameandika.
Okay. Yes, yeah.
Sikia vibaya. Sasa hapa kwenye.
Na anachokipitia muda huu. Ndio. Sawa. Kuna mwenye addition yoyote?
Kulala unataka, yaani kulala unakuwa umeshindikana. Lakini umekuwa so interactive, tunakushukuru sana.
Oh.
Zaidi na zaidi. Glory, tushampata mkufunzi kwenye hizi vitu zetu.
Asante.
Tukaendelee kuwa watu wa huduma wema, wazuri, tukawe wa ambassadors wa Marie Stopes.
Yeah, wazuri.
Basi.
Catherine, thank you.
Asanteni.
Ah. Mashige, last words? Yeah, mimi siko mbali sana Catherine. I'm glad for maybe one of two things. One, yani ile senior squat. Kama Jonas moja kulia. Three. Right. Three. The moment ukiosana mtu yoyote, ujumbe wako umegawanyika hivi. The non-verbal part, the unspoken part carries the big weight. The non-verbal part, ile ambayo wewe husemi ila unasema. Umeelewa hiyo? Husemi ila una mwenyewe anafurahia unachokifanya. Tabasamu is part of your body language. Sababu your dress code is also part of it. Sawa eh? How you dress. Kwenye department hao nafikiri na sio? Zawadi, Ima, na mwingine? Muumini usijitaje, utajitaje. This guy has come from the other side. Nani? Cleaner. Cleaner, Zawadi. Okay, sawa. Zawadi na Ima. Mimi I'm very certain. I'm not a prophet, but I'm very certain huwa wanasema ofisini. Anawahi na sifa. Yaani stop ndugu yangu utaipeleka wapi bana? Maendeleo ya nchi yetu. Huyo anasema I went to a certain office and I was supposed to see the manager to reach him, but the secretary was hapa mnaiona kumsubiria mhudumu ambaye ndo anaenda kula. Ah, roho hii ni hatari. Anaenda lunch na wewe unasema mtu kwa loud and clear.